Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa ametoa agizo kwa wakandarasi waliopewa tenda za kujenga miundombinu ya barabara katika maeneo mbalimbali hapa nchini kuhakikisha wanakamilisha kazi hizo ndani ya muda uliopangwa ili kutoa fursa kwa wananchi wa maeneo husika kuharakisha utekelezaji wa shughuli zao za kimaendeleo. Profesa Mbarawa na naibu wake Injinia Edwin Ngonyani kwa nyakati tofauti wamefanya ukaguzi wa miundombinu hiyo katika mikoa ya Mara na Morogoro. Tupate taarifa kamili.
Ni baadhi ya wananchi wa vijiji vya Kisorya, Mugara, Isanju na Sikiro wakicheza kwa furaha, ishara ya kumkaribisha Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa. Mkutano huu ambao umehudhuriwa na mamia ya wakazi wa vijiji hivi umeanza kwa baadhi ya wananchi kubainisha changamoto mbalimbali zinazowakabili huku wakilalamikia swala la kuchelewa kwa ujenzi wa barabara ya Bulamba Kisorya
kuelekea Ukerewe. Ni muda mwingi mno na siku nyingi. Serikali inaonaje ikipumzisha na kuleta mtu mwingine kwa sababu afanye?
Kwamba katika zoezi zima la upanuzi wa barabara kuna watu ambao wameweka X kwa ajili ya kupisha barabara na tathmini ilishafanyika. Watu wale mpaka sasa hawajalipwa fidia. Kwa hiyo inakuwa ni tatizo, wanashindwa kufanya nini kiendelee, kwa sababu wanashindwa kuendeleza nyumba, at the same time wanashindwa wafanye nini kwa sababu hawajalipa fidia.
Akitolea ufafanuzi baadhi ya changamoto hizo, ndipo waziri huyo mwenye dhamana ya masuala ya ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Profesa Makame Mbarawa akatumia fursa hiyo kutoa maelekezo kwa wakandarasi waliopewa tenda mbalimbali za kujenga miundombinu ya barabara nchini.
Barabara hii imechukua muda mrefu sana. Mimi kama waziri siridhishwi na utaratibu huo. Sisi kama serikali haturidhiki na utendaji huo, na ndiyo sababu hii ni mara yangu ya pili, kwa sababu mkandarasi bado hajafanya vizuri kama tunavyotaka. Tukiendelea kujisuasua kila siku, kesho wananchi watachoka, na serikali iliwaahidi kwamba barabara hii itamalizika haraka iwezekanavyo.
Katika hatua nyingine, naibu waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Mhandisi Edwin Ngonyani amesema ujenzi wa barabara kutoka Morogoro mjini mpaka Kisaki jumla kilomita 133 unatarajiwa kuanza hivi karibuni kwa kiwango cha lami, huku msimamizi mkuu wa stesheni ya treni ya Kisaki Alex Cyprian ameiomba serikali kuharakisha ujenzi wa barabara hiyo ili kuondolea adha wananchi.
Hii barabara tunayosema inaenda Kisaki ina kazi gani? Tukiweka lami kweli hii lami itatumika? Itarudisha? Nimeona jinsi barabara hii inavyoungana na reli ya Tazara. Kwa hiyo ni muunganiko mzuri sana hiyo barabara, na vile vile itaunganisha na masuala ya utalii. Kwa hiyo nimeona muhimu wa hii barabara na nitaendelea kuwasiliana na mbunge wenu ili kuhakikisha kwamba kile ambacho yeye anadhani ni vizuri kitendeke na sisi tunamsaidia kinatendeka, kwa sababu tunajua yeye anawakilisheni ninyi.
Moja kabisa, kwanza tutakuwa na wateja wengi. Licha kuwa na wateja pamoja, tutakuwa na mizigo mingi. Itimizo watu itakuwa rahisi kuleta mizigo na kuweza kusafirisha. Kwa hiyo watu wa vijiji vya karibu vitaweza, hata wao watapata faida pia kuweza kusafirisha bidhaa zao mbali zaidi, kama kupeleka Iringa pamoja na Mbeya.
Mbuzi Katala, TBC.